Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Naam, watazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata jioni ya leo kutoka kule Nakuru County kuhusiana na vuta ni kuvute ambayo imeshuhudiwa kwenye mkutano wa gavana wa UDA Susan Kihika, ambapo amelazimika kuondoka yale maeneo baada ya ghasia kutokea. Kuna goons ambao wanasemekana, watazamaji wangu, walikuwa wanataka kumvamia Susan Kihika wakati alikuwa anawahutubia wananchi kule Naivasha kwenye eneo la Kihoko Estate, eneo ambalo watazamaji wangu liliweza kukumbwa na janga la mafuriko. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji wangu, kufahamisha kuhusiana na nini ambacho hasa kimetendeka siku ya leo, habari zinasema ya kwamba pia kuna magari ambayo yameweza kuchomwa. Ningependa kukuomba uweze kulike video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa kwa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka. Na mtazamaji, leo mambo yamechemka. Leo mambo yamemharibikia mmoja ya magavana wa William Samoei Ruto, Susan Kihika kutoka kule Nakuru County, ambaye siku ya leo watazamaji wangu alikumbana na kipindi kigumu sana wakati alikuwa anaingia pale ground ili kuendelea kuwapanga wananchi na kusuluhisha ili swala la mafuriko ambayo yako kule Lake Naivasha, mafuriko ambayo yameingia mpaka kwenye majumba ya watu, mafuriko ambayo watazamaji wangu yamewafanya wananchi waanze kuhama lile eneo la Kihoko Estate. Siku ya leo watazamaji wangu, yeye alifika kule akiwa amejipanga kukutana na wananchi na kuendelea kuweka mikakati vile ambavyo serikali itaendelea kuwasaidia wananchi. Lakini ghafla watazamaji wangu, wakati alianza kuwahutubia wananchi, hapo ndio mambo yalianza kuvurugika. Kuna goons ambao walijitokeza, wakaanza kumheko, wakaanza hata kumtupia mawe, na hapo ndio maofisa wa polisi ama walinzi wake wale bodyguard sasa wakaamua kumuokoa. Na kama kweli watazamaji wangu, kama sio hao bodyguard wake watazamaji wangu, Susan Kihika angepatikana na wale goons na pengine wangeweza kumuumiza. Nataka tu nikusomee hizi habari watazamaji wangu vile ambavyo nimeweza kuzipata kuhusiana na vile ambavyo gavana wa Nakuru County Mheshimiwa Susan Kihika amevamiwa siku ya leo kule maeneo ya Kihoko Estate kule Lake Naivasha. Vehicles torched after chaos erupt during Governor Kihika's visit to Kihoko Estate. Watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimewaelezea ni kwamba lile ni eneo ambalo linaendelea kukumbwa na janga la mafuriko sasa hivi. Nakuru Governor Susan Kihika was on Thursday evening forced to flee to safety after her event in Kihoto, Naivasha was reportedly invaded and disrupted by suspected goons. Kihika had been touring Kihoto Estate in Naivasha town, an area severely affected by floods caused by rising Lake Naivasha levels when chaos erupted. So unaona watazamaji wangu, inasemekana ya kwamba kuna magari ambayo yameweza kuchomwa siku ya leo, yakiwemo magari yake na magari mengine ambayo yalikuwa yamefika kwenye ile hafla ya kuwasaidia wananchi kutoka kwenye lile eneo la Naivasha pale Kihoto Estate. Sasa niendelee kukufahamisha mtazamaji wangu vile hizi habari zimeweza kuchapishwa pale kwenye mtandao wa kenyans.co.ke pale kwenye ukurasa wao wa Facebook. During a visit, she inspected the area with other senior county officials before addressing the residents. Residents from other wards also attended the event. While delivering a speech, the governor pledged to facilitate transportation of people back to their respective homes and promised to give each resident a specific amount towards the fare. So unaona watazamaji wangu, ni mkutano ambao ulikuwa unaendelea vizuri kabla ya ghafla goons kuingia pale na kuanza kuvuruga ule mkutano wake. However, as soon as she had finished her speech, chaos erupted after a group of youths began attacking people in an attempt to reach the governor, who was quickly shielded by her bodyguards. During the incident, two vehicles of the Nairobi-Nakuru Highway, a personal car and a trailer, were set ablaze as the governor fled to safety. Na mtazamaji, mpaka sasa hivi hatujaweza kujua ni nini ambacho kilikuwa nia na shinikizo la wale goons kuamua kuvuruga ule mkutano wa gavana wa Nakuru County Mheshimiwa Susan Kihika. Attempts by police officers to intervene proved futile, with gunshots fired by the police in a bid to disperse the agitated crowd. The suspected goons also stoned the governor's vehicle. So unaona mtazamaji wangu, hali imekuwa mbaya kiasi ya kwamba magari ya Gavana Susan Kihika yalipigwa mawe na maofisa wa polisi wakajaribu kupiga risasi hewani ili kuleta hali ya utulivu na kuhakikisha kwamba wale goons hawatopata nafasi ya kumfikia Gavana Susan Kihika, kwa sababu inaonekana walikuwa na nia hasa ya kutaka kumvamia Susan Kihika kwenye huo mkutano ambao alikuwa anawahutubia wananchi vile ambavyo watazidi kuleta suluhisho kwa hilo janga ambalo limewakumba watu wa Kihoto, ambapo yale maji ya Lake Naivasha yamepanda kiwango ya kwamba yameanza kuathiri wakazi wa lile eneo. Meanwhile, Kihika in a speech just moments before the chaos had promised to bring in more tippers to assist in evacuating and transporting affected families. Additionally, she announced the development of more lorries and boats. Additionally, she announced the deployment of more lorries and boats to rescue residents whose homes have been submerged. So far, 2,000 people have been successfully evacuated. So unaona mtazamaji wangu, ni janga ambalo kweli limewaathiri maelfu ya wananchi kutoka kule Nakuru County. To enhance coordination, Susan Kihika announced the formation of a committee comprising members of the county government, NGAO officers and the clergy. Nataka nikusomee hiyo hotuba yake kidogo hapo mtazamaji wangu, vile ambavyo aliweza kusema masaa machache kabla hajaweza kufurushwa. This committee will oversee evacuation, transportation, shelter provision and food distribution to the affected families. I have appealed to churches and schools to open their doors to displaced residents, she said. I also urged local firms operating in the area to offer assistance, and we welcome support from other companies and cooperative partners. Furthermore, I appeal to landlords in nearby estates not to increase rent for affected families. So huo ndio ulikuwa ujumbe wako watazamaji wangu, ama ile hotuba yake ambayo alikuwa ameweza kuisema kabla mavamizi hayajaanza kutoka kwa wale goons ambao walikuwa wanataka kumuumiza ama kumjeruhi kwa njia yote ile, kwa sababu vile ambavyo walianza kuharibu gari lake kwa kuligonga mawe, basi inamaanisha kwamba wale ni goons ambao walikuwa na nia mbaya, walikuwa wanataka kumvamia. Ni kikundi tu cha watu wachache ambao walijitokeza wakiwa na hiyo nia ya kutaka kumvamia gavana Susan Kihika, kwa sababu ule umati mwingine ulikuwa umetulia, lakini ni hao goons watazamaji wangu ndio walileta hiyo hali ya taharuki, hali ya wasiwasi, ikamlazimisha gavana Susan Kihika aweze kuondoka lile eneo. Kama vile ambavyo nimeeleza watazamaji wangu, bado hatujui ni nini ambacho kimeshinikiza hilo kundi la goons liweze kuvuruga mkutano wa gavana Susan Kihika. Habari zaidi nitakuwa nakuletea mtazamaji wangu, lakini wewe sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo gavana Susan Kihika amefukuzwa kule Naivasha siku ya leo kwenye lile eneo la Kihoto ambapo kunaendelea kushuhudiwa mafuriko mengi sasa hivi. Wananchi zaidi ya wananchi 2000 wameondolewa kwenye lile eneo kwa sababu maji mengi bado yanazidi kupanda na kuingia kwenye makao ya watu. Wewe mtazamaji wangu, unaona haya mashambulizi ya leo, je, yamechochewa na tofauti za kisiasa ama ni nini ambacho hasa kimewafanya hawa goons wakuja kuvuruga mkutano wa Susan Kihika? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukiwa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msene bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.